Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili. Nimekuja hapa mbele yenu kuweza kuwapa elimu na kuweza kuwatafsiria ndoto za aina mbalimbali na kuweza kuwapa tiba ili unapokuwa unaendesha maisha yako ujue mwanga wapi unapotoka, wapi ulipo na wapi unapokwenda. Wapi unapokwenda utapajuaje? Unapokwenda unapajuaje? Watu wanasema kwamba huwezi ukajua mambo yanayokuja, lakini hayo mambo yanayokuja unayajua tu katika ulimwengu wa ndoto, unayatambua tu katika ulimwengu wa ndoto, kwa sababu ulimwengu wa ndoto ndio unaokupa tahadhari na ndio unaokuletea mambo mabaya na mazuri yanayokuja mbele yako. Kwa hiyo si kweli kwamba mtu mambo yanayokuja huwezi ukayajua, hapana. Na hayo yanayokuja unaletewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kutupia viumbe vyake malaika, ili kuweza kujua jambo gani baya unatakiwa kulifanya, kuliepuka, jambo gani zuri ambalo unatakiwa wewe uweze ukalifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unapewa tahadhari, na hivyo vitu unapewa tahadhari katika ulimwengu wa ndoto tu, na ndio maana nikawaelekezeni kwamba unapoota ndoto ni jitahidi uweze ukatafanya utafakuri wa zile ndoto. Siku ya leo nataka ni waelekeze faida moja. Hii faida ni kwamba unapoota ndoto kwamba umeokota funguo au umepata funguo, lakini hizo funguo ulizookota ni funguo za zamani. Hivyo vitu unaviota uko katika usingizi, unaota umeokota funguo na hiyo funguo ni funguo ya zamani. Jua sasa wewe tayari mambo yako yaliyokuwa yamefungwa yanaenda kufunguka. Jua kwamba wewe mambo yako ambayo yalikuwa hayaendi vizuri yanaenda kuwa mazuri. Jua kwamba wewe kama kuna zawadi yoyote ambayo tayari ulikuwa umeahidiwa inaenda kutimia. Jua kwamba wewe tayari katika ulimwengu wa ndoto unapewa tahadhari kwamba wewe unapokuwa unaota hizo ndoto ni jinsi gani ya kujipanga kuweza kupokea hayo mafanikio. Kwa hiyo ukishaota umeokota funguo au umepewa funguo na mtu unayemjua au usiyemjua, lakini iwe ni funguo ya zamani, jua sasa unaenda kwenye neema, unaenda kufungua riziki zako, unaenda kufungua mema yako, unaenda kupata pesa, unaenda kufanikiwa. Lakini hayo mafanikio utafanikiwa vipi? Mara zote nawaambia, nawapa tahadhari, mafanikio hayaji hivi hivi. Unajua riziki ya mtu hakuna anayeweza kuiondoa. Hakuna anayeweza kuondoa riziki. Itakapofika riziki yako lazima itafika, lakini kitu kinachotakiwa kuwa makini kwako wewe mwanadamu ni kwamba ni jinsi gani unavyojiandaa kuipokea hiyo riziki. Unaweza kuwa riziki inakuja kwa ukubwa, lakini kwa sababu wewe uko kwenye njia ambayo watu wanakupambana na wewe, wanadamu wanakuumiza wewe, wanadamu wanakufanyia uadui, utakuta ile riziki badala ya kuipokea kwa ukubwa unakuta unaipokea kwa udogo, kwa sababu tayari imeshapita kwenye mikono ya watu wabaya, imeshapita kwenye mikono ya njia za watu wabaya. Kwa hiyo unakuta kila unachokifanya badala ya kufanikiwa kwa kile kiwango ulichokuwa umeota katika njozi zako, unafanikiwa kidogo. Kwa hiyo ili uwe tayari kupokea riziki kutokana na jinsi ilivyoandaliwa kuja kwako, ni lazima na wewe mwenyewe uwe ni mtu wa visomo, uwe ni mtu wa kusafisha njia zako, uwe ni mtu wa ibada, na uwe ni mtu ambaye wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na kuna watu ambao wamepewa karama na Mwenyezi Mungu, kama nilivyo hapa Dr. Chikalamoto, nimepewa karama na Mwenyezi Mungu ya kutambua jambo baya, njia gani usipite, njia gani upite. Kwa hiyo kama utawasiliana na mimi, nitakuelekeza jinsi gani ya kujiandaa kupokea hiyo riziki iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hizi, ukiona kwamba haupati tafsiri iliyokuwa sahihi, hebu mpigie Dr. Chikalamoto simu. Utakapompigia Dr. Chikalamoto simu, atakupa mwongozo, atakupa njia ya wewe kuweza kufikia kwenye hayo mafanikio ambayo yamekuja katika njozi zako, hayo mafanikio yaliyokuja katika ndoto zako. Kwa hiyo usipite bila kuweza kufanya tafakuri ya ndoto yoyote unayoiota katika maisha yako, ya kila kitu chochote kinachokuita katika maisha yako, kwa sababu nilishawaeleza kwamba ndoto ipo katika ulimwengu wa ndoto, na huo ulimwengu wa ndoto ndio mawasiliano yako wewe na Mwenyezi Mungu, ndio mawasiliano yako wewe na viumbe vilivyotangulia mbele za haki. Lazima uwasiliana navyo katika ndoto, na ndoto unawasiliana nazo si kwamba ukiwa macho, lazima uwe umelala.
Ndio unakapokuwa unaletewa ndoto. Kwa hiyo zile ndoto ni ujumbe. Kuna watu wanasema mimi nikiota ndoto nasahau, mimi nikiota ndoto sikumbuki. Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo mojawapo, kwa sababu unapoota ndoto hukumbuki, utakuta umeingia kwenye matatizo. Wewe leo unatakiwa usafiri uende labda mkoa fulani, labda wewe unatakiwa usafiri uende nchi fulani, unaletewa ndoto kukupa tahadhari kwamba safari hiyo usiondoke. Watu wengi wanapuuzia. Ukikuta akisafiri anapata shida, alafu anasema da, nilikuwa na sita, hii safari ilikuwa ni ngumu, kila nikitaka kuinuka mimi nani. Sio kwamba ulikuwa una sita, ndio ripoti ulikuwa unaletewa, ndio tafsiri ulikuwa unaletewa kwamba usifanye safari kwa sababu kutatokea shida. Lakini kwa sababu wanadamu tumekuwa ni watu wa kupuuzia na ni watu wa kutokutekeleza na watu wa kupuuzia ndoto, unakuta unaingia kwenye matatizo, ndio unasema ningejua, wakati umeshajiingiza kwenye matatizo. Asanteni sana, endeleeni kumfuatilia Dr. Chikalamoto, endelea kusubscribe channel yetu, utaendelea kupata elimu mbalimbali zinazoendelea katika ATV yetu. Asanteni sana.